Ni siku ya 10 ambapo ndipo tunaelekea tamati ya maonesho haya ambayo yanatarajiwa kufungwa siku ya kesho. Mengi zaidi utasikia kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule akielezea ni namna gani kama mkoa umeendelea kujidhatiti katika kuhakikisha kwamba maonesho haya yanakuwa ya kimataifa na yakuwa yanashirikisha watu wengi. Na tumeshuhudia kwamba agizo la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliagiza kwamba maonyesho haya yafikie ngazi yafanywe kuwa maonesho ya kitaifa, yasiishie tu kuwa maonesho ya mkoa kama ambavyo yalikuwa yakifanyika hapo awali. Na tunatarajia sasa kuona kwamba mikakati ikoje kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule. Je, nini ambacho amejipanga kuhakikisha kwamba maonesho haya sasa yanakwenda kufanyika na yanakuwa na ustadi mkubwa na pia yanavuta watu kutoka mataifa mbalimbali?
Miongoni kati ya mabanda ambayo mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amepata nafasi ya kuyatembelea ni pamoja na banda hili la wakala wa majengo Tanzania TBA, ambapo amefika kwa lengo la kuweza kujionea namna gani ambavyo banda hili limeendelea kufanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na swala zima la shughuli hapa. Na hapa tunamsikiza mtaalamu ambapo anaelezea namna ambavyo shughuli hizi zinafanyika.
Itaonekana hivi. Hatua ambayo imefikia kwa sasa ni kama pale kwenye kona pale.
Ambayo TBA ndio inajenga.
Yes, hapo ni TBA anajenga kama mkandarasi na mshauri elekezi. Lakini hapa tuko na miradi ambayo tunatekeleza katika mkoa huu wa Geita, ambapo baadhi ya hiyo miradi ni hospitali ya rufaa kanda ya Chato. Tumejenga OPD ya hospitali ya rufaa ya mkoa, ofisi yako ya mkuu wa mkoa ile pale. Na sasa tumeanza kujenga ofisi, tumeanza kujenga nyumba yako ya makazi. Lakini
Hivi iko wapi ile nyumba inafananaje?
ile 3D yake ninayo, naweza nikushare kwenye picha.
Huwa na hamu sana ya kuiona itafananaje, sijaiona.
Ya sawa, nitakutafutia afu nitakutumia.
Sawa.
Alafu hapa tunajaribu kuonyesha miradi ambayo inatekelezwa kwenye kanda hii ya Ziwa.
Jengo la biashara na makazi Geita ni lipi?
Lile pale tulijenga karibu na roundabout. Kwenye roundabout kushoto. Opposite na msikiti.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni mradi wetu wa ndani.
Mnategemea kulijenga.
Ndio.
Naanza lini bwana? Mbona linavutia kupendezesha mji pale.
Nafikiri mwaka wa fedha ujao, kwa sababu design kila kitu kishakamilika tayari.
Okay.
Na hapa tunajaribu kuonyesha miradi ambayo ni ya Bunijenga. Tunaposema Bunijenga ni kwamba mradi sisi tuna design alafu pia tunaujenga, yes, kama wakandarasi.
Ambayo mmedesign nyie.
Kwa hiyo ni miradi ya Bunijenga ambayo inaendelea, lakini hapa ni miradi ya
Mkoa wa Mbeya. Mbona Mbeya inaonekana madoido yake mengi?
ile ofisi ilikuwa ya mkuu wa mkoa ilishavunjwa, kwa hiyo inajengwa nyingine.
Sasa hivi anakaa wapi?
Nani? Sasa hivi sio imehamishia wapi, lakini ile ilivunjwa wote.
Geita rufaa kanda Chato.
Ni hapa tunajaribu kuonyesha miradi ambayo ipo katika hatua ya ubunifu, ambayo majengo mawili haya ni ya mji wa serikali Dodoma, ambao tayari tumeshaingia mkataba, yes, na utumishi, yes, zaidi ya bilioni 130 tayari zishapatikana.
Kataba. Na sasa hivi wamepewa hela, kwa hiyo mtaanza. Utumishi zuri bwana.
Yes, hela utumishi ili hapa ni ardhi pamoja na madini litakuwa linaonekana hivyo hivyo. Yes. Kwa hiyo kwenye mji wa serikali kutakuwa na majengo aina tatu, tunaita prototype tatu. Moja ya wizara ambayo ina watu wengi sana, wizara ambayo itakuwa na watu wa kati na wa chini. Kwa hiyo mji wa serikali, yes, zitakuwa zinafanana.
Na zitakuwa zinafanana hizo. Watu wengi wana mtindo mmoja wakati mmoja.
Yes.
Kama hili ni watu wengi wachache.
Hilo wakati.
Hili ndio wengi.
Hilo ni wengi. Yes. Alafu pia kuna
Sasa wizara zitakuwa wizara.
naam.
Nasema sasa wizara ndio zitakuwa ni wizara kweli.
Yes, zitakuwa wizara kweli. Na pia Morogoro.
Hii ya mkuu wa mkoa ya Duara ya Morogoro. Naye alipata wapi ramani tofauti?
Wewe naye design bado tunaendelea na ubunifu, tushafanya mawasilisho kadhaa. Kwa atakapofikia mahali amekubali, ujenzi utaendelea.
Kama ambavyo unaona tupo katika jengo hili la TBA na hapa mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule anapokea zawadi.
Asante bwana. Matabu ya kutosha.
Naam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza pole na majukumu.
Asante.
Naam, na namna ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unaonaje maonyesho haya ya nne ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini tangu yaanze?
Haya maonyesho ya nne yametia fora kulinganisha na yote yaliyofika, na hii sio sentensi yangu mimi, ni sentensi ya washiriki ambao wamekuwa wakishiriki miaka yote. Wanasema mwaka huu wameona maboresho makubwa sana kwenye maonyesho. Kwanza wenyewe waonyeshaji wamejipanga vizuri, wamekuja wako serious, kila mtu amejipanga kueleza nini anafanya, lakini wale wanaouza wanasema wameuza zaidi kuliko miaka mingine wanavyouza bidhaa zao, na mabanda yanasema wametembelewa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo kunaonekana kuna jambo jipya, na hili sisi kwetu tunaona tumeweza kujiridhisha hata kwa mgeni rasmi aliyefungua maonyesho hadi kufikia kuridhia maonyesho haya yawe ya kitaifa na baadaye ya kimataifa, ni kwa sababu wameona jambo zuri lililofanyika mahali hapa. Na kwa sababu niko kwenye jengo la TBA, kipekee kabisa niwapongeze, wanafanya kazi nzuri sana.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule, ningependa kufahamu TBA wamekuwa ni wadau wakubwa wa kujenga majengo katika mkoa wako, labda kiwango cha majengo ambayo yanawajengwa yakoje na umekwisha shuhudia viwango vyake vimekaa?
Kuamua hadi kuwapa kazi wafanye kazi ya kutengeneza ramani na majengo ya kimataifa hapa, maana tayari nimesha waamini, maana yake wanafanya kazi nzuri. Kwa hilo liko wazi kwa TBA Geita. Mimi binafsi nimeshuhudia majengo ambayo wamejenga. Kwanza wako serious na kazi, wanafanya kazi zao kwa wakati, lakini pia kwa ubora. Ukiwapa kazi unajiamini, unalala usingizi kwa kazi kule itafanyika, kwa sababu wako wataalamu na wako na utayari wa kufanya kazi kama wanavyotakiwa.
Naitwa Fred Kalinga, mimi ni kaimu meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kwa kweli mwamko wa wananchi kutembelea banda letu ni mkubwa, na kwa kuwa wamekuwa na kiu ya kuweza kuona kazi gani ambazo tunazifanya, na tumetumia fursa hii kuonyesha miradi mbalimbali ya ubunifu pamoja na ushauri ambao sisi tunaitekeleza, ikiwepo ubunifu wa mji wa serikali pale Dodoma awamu ya pili, vile vile miradi ambayo tunaitekeleza kama wakandarasi na miradi ambayo tunaitekeleza kama washauri na wakandarasi kwa maana ya mfumo wa Bunijenga. Vile vile watembeleaji wameweza kupata nafasi ya kuweza kuona miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza, ambayo ni miradi yetu sisi kama wakala kwa ajili ya nyumba za kuuzia watumishi na zile ambazo tunapangisha kwa watu mbalimbali.
Ukiangalia maonyesho haya kwa upande wenu yamekuwa na manufaa.
Of course maonyesho yamekuwa na manufaa kwetu kwa sababu kwanza kabisa imetupa fursa ya kuonyesha nini kama wakala tunakifanya, lakini pia ni kuelimisha umma wajue serikali kupitia TBA ni kitu gani ambacho inakifanya, na hasa katika eneo hili la majengo. Tunapoongelea maendeleo ya watu, lazima ugusie makazi bora, na tunapoongelea makazi bora basi sisi ni sehemu hasa ya moja ya majukumu yetu ambayo tunatekeleza. Lakini vile vile unapoongelea maendeleo ya watu ni pia maeneo mazuri ya watu kufanya kazi. Ndio tunaamini kwamba mtu akifanya kazi katika eneo zuri, utendaji kazi wake unakuwa na tija. Hivyo ndio maana serikali ikaamua kutumia TBA kama wakala wake kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi wa majengo mbalimbali, ikiwa ni majengo ya shule, hospitali, maofisi mbalimbali pamoja na nyumba mbalimbali za kuishi viongozi.